Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hey, Mungu wangu yani da. E bwana, kuna habari mbaya sana ambayo nimeipata right now wakati nikiwa najaribu kufanya vitu vingine kabisa nje ya media, lakini ghafla nikapata notification karibia ya mitandao mikubwa zaidi ya kijamii duniani na sio Tanzania tena, yani nimeipata kwenye mitandao mingine kabisa nje ya Tanzania. Lakini pia baada ya muda mfupi nimejikuta napata notification kutoka kwa mabloga wakubwa nchini Tanzania na wa Kenya vile vile ambao wameposti karibia wote kwa mpigo, yani zimeingia zote zikiwa zimefuatana. Na kibaya zaidi ni kwamba ajali hii imetokea muda sio mrefu na abiria zaidi ya 150 wamefariki papo kwa hapo, yani die say. Okay, sawa, lakini labda kama ufahamu chochote kitu ambacho kinaendelea right now, naomba ni kuinform tu, na nitafanya hivi. Kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, ili uendelee kujihakikishia kwamba unapata habari zote Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zozote zile ambapo nakuwa nimezipata haraka iwezekanavyo, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kimeandikwa subscribe, na kisha naomba tuende pamoja tukasikilize hii habari kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi punde nimepokea kama nilivyokuambia hapo before ya kwamba kuna ajali imetokea moja kati ya ndege za shirika linalopatikana nchini Ethiopia ambalo limekuwa likifanya mara nyingi tunasemaga kwamba ni ruti kutokea nchini Ethiopia na kuja nchini Kenya na kuja nchi zingine, kwa mfano Tanzania na nchi zingine nyingi tu ambazo huwa zinafanya safari zake kila inapoitwa lao. Sasa hii ndege imepata ajali na mara ghafla tukapata hii ripoti ya kwamba imepoteza watu wote ambao walikuwa wako kwenye ile ndege. Na kibaya zaidi sasa, sio watu wawili ama watatu, japo hamna msiba wa mtu mmoja, yoyote ule ni binadamu, lakini ni watu wengi kwa mpigo zaidi. Labda ngoja nikutajie specification za ndege yenyewe halisi jinsi ambavyo ilikuwa. Ni ndege kubwa by the way, yani kubwa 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 sana sana sana. Ndege yenyewe ni hii hapa. Yes, kama ulivyoona kwenye hiyo picha, hiyo ndo ndege yenyewe na ni ndege aina ya Ethiopia Boeing 737. Unaweza kuona ni ndege kubwa sana sana, na ilikuwa inatokea maeneo ya Addis Ababa ambao ni mji mkuu wa Ethiopia, na ikawa inakuja ama inaelekea nchini Kenya kule kwenye mji wao pia mkuu ambao ni mji pia kibiashara Nairobi. Sasa unaambiwa hii ndege ilikuwa imebeba watu zaidi ya 150 ambao idadi kamili kabisa inasemekana ilikuwa ni 157, na hawa wote wameweza kuiaga dunia mara baada ya hii ndege kuweza kuanguka. Ni jambo ambalo linaumiza sana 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 sana. Na kwa mara ya kwanza kabisa hii ajali nimeipata kutoka kwenye moja kati ya reporting media ambao ni kubwa zaidi nchini Ethiopia, ambayo inajulikana kwa jina moja tu kama Daily Reporting Media. Na kwa mfano wakati najaribu kuipitia hii ambayo ndio source yangu inajulikana kama Daily Reporting Media, ambao kwa jina kamili kabisa ni Daily Mirror, Daily Mirror ya D A R L L I L Y na M I L L O R. Yeah, ni Daily Mirror. Wamesema kwamba hii ndege bwana, chanzo halali kabisa ambacho naweza nikasema ni halali, yani kilichosababisha ajali nzima kujitokeza bado hakijajulikana, na wanaendelea na uchunguzi kuhakikisha kwamba wanapata sababu kamili ambayo ilipelekea hivi vitu vyote kuweza kujitokeza. Mi naomba niseme neno moja tu, yani by this time dai say Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye ambaye ametoa pia, so jina la Bwana tulihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yes, na nitaendelea kupatia taarifa hii kwa undani zaidi hapo baadaye.
Ili usipate shida kwa ajili ya kujipatia hizi habari zote, especially hii ambayo imenigusa right now, hakikisha umesubscribe kabisa na umebonyeza alama kikengele. Ukibonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo, kitakuja kikengele upande wa kulia, kibonyeze na chenyewe mara moja, ili nitakapo update hii hapa nihakikishe kwamba hii habari inakufikia haraka iwezekanavyo. Tukutane hapo baadaye wakati naendelea kuifuatilia kwa undani zaidi. Asante and have a good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.